Na tugusie AFCON kidogo ambapo mechi za makundi za fainali za mwaka huu za kuwania kombe la bara Afrika zilikamilika jana usiku nchini Cote d'Ivoire. Morocco iliongoza kundi F baada ya kuibandua Zambia jijini San Pedro. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilifuzu kwenye awamu ya timu 16 bora baada ya kutoka sare tasa na Tanzania jijini Korhogo. Timu hizo zitapumzika kwa siku mbili kabla ya awamu hiyo ya timu 16 bora itakayong'oa nanga siku ya Jumamosi.
Morocco iliendeleza rekodi yao ya bora kwenye fainali za mwaka huu za bara Afrika kwa kushinda Zambia bao 1-0 na kufuzu kwa awamu ya timu 16 bora kileleni pa kundi la F. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilifuzu kwa awamu hiyo ya mchujo baada ya kutoka sare tasa na Tanzania jijini Korhogo. Matokeo hayo yaliwaacha Tanzania nje ya raundi 16 bora kwa sababu ilihitaji ushindi kufuzu.
Putting it on to Mohamed Hussein.
Both of your strikers. Now then, can they work something here? Shalulile. Jose.
Kundini E, Namibia itashiriki kwenye raundi ya 16 bora kwa mara ya kwanza baada ya kushinda Mali iliyoongoza kundi E. Namibia itacheza dhidi ya Angola huku Mali ikichuana na Burkina Faso. Mechi za mchujo zitaandaliwa kuanzia siku ya Jumamosi na zote zitapeperushwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1.
To see what tactics will be employed in the second.